Ligi Kuu Bara ikianza kutimua vumbi jana, kinara wa mabao msimu uliopita George Mpole inasemekana ama anasema hajui hatma yake ya kucheza Tanzania msimu huu, ingawa uongozi wa Geita unasisitiza kwamba ni mchezaji wao na ameomba udhuru. Bwana, hii ni Talent TV, asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, na kama bado hujasubscribe basi hujachelewa, fanya hivyo ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. George Mpole tunafahamu ni mmoja kati ya wachezaji ambao waliwika kwenye msimu wa 2021-22 na ni miongoni pia mwa wachezaji ambao walihusishwa na timu kubwa ikiwemo Simba, Azam, Yanga hivyo. Kwa hiyo taarifa ambazo zipo hivi sasa tunafahamu kwamba Simba kesho ataweza kucheza na Geita Gold kwenye dimba la Benjamin Mkapa, na ligi tayari ishaanza na ilianza jana. Sasa unaambiwa wakati ligi kuu bara ikianza kutimua vumbi jana, kinara wa mabao msimu uliopita George Mpole anasema hajui hatima yake ya kucheza Tanzania msimu huu, ingawa uongozi wa Geita Gold unasisitiza kwamba Mpole ni mchezaji wao na ameomba udhuru. Sasa Mpole ambaye yupo kwao Mbeya hakutaja timu ambazo zinahitaji saini yake zaidi ya kuweka wazi kuwa ni za Afrika Kusini na Morocco. Mpole alimaliza msimu uliopita akifunga jumla ya mabao 17 na Geita Gold ambao wanaweza kucheza mechi yao ya kwanza ya ligi kesho Jumatano dhidi ya Simba kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kama nilivyokwisha kuambia hapo awali. Kwa hizo ndo taarifa ambazo zipo na kaa nazo hizo. Hii ni Talent TV na asante wewe ambapo umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Sasa kutakuwa na mchezo pia wa Ruvu Shooting, yes. Kwamba Agosti 16 ndo leo, leo ndio saa 10 jioni, sio tutakuwa Ruvu Shooting dhidi ya IHF. Inakuwaje tena? Ndio hivyo. Kwa hiyo hizi ndio taarifa ambazo zipo, na kaa nasi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Sina la ziada.